Chifu wa manispaa ya Lodwar Bi Margaret aidha ameweza kuwarai wakazi kutojihusisha na dawa za kulevya kwani zinaathiri akili zao na mienendo, na huyu hapa akizungumza.
Na Simu moja moja ndani ya boma kwa sababu ya mihadarati yenye wametumia, na tayari muko na hao wendawazimu, ni ile tu waja.
Kuhusu maji, aidha chifu ameweza kurai kampuni ya Lowasco kuweza kuwasambazia wakazi maji, kwani hata kama ni madogo lakini ni muhimu kwa afya ya binadamu, na huyu hapa akiongea.
Sisi tukikosa hospitali na KMTC wasikose at least maji, kuwe na alternative. Enda chukua course hata ya plumbing, enda chukua course hata ya basic mechanic. Hii magari zinatembea hapa inahitaji watu wa kutengeneza, na ni pesa. Wewe unakaa kwa varanda ya duka na pesa inatembea kwa barabara, gari unaona inaharibika, unatakana umwambie leta nikutengenezee hapa, na unapata kitu ya kukula badala ya kuomba. Enda chukua basic.
Chifu wa manispaa ya Lodwar aidha amewasihi vijana kuangalia kosi ambayo itakayowafaidi bali si kosi watakayoifanya na kukosa kazi siku za usoni, kwani amewarai kosi ndogo ndogo ndizo zilizo na mapato ya kujimudu kimaisha. Kuhusu sekta ya elimu kwenye kaunti ya Turkana, wazazi wameomba viongozi kushikana mikono ili kusaidiana.
Wanahitaji pesa kwa sababu mara mingi sisi kama viongozi tunasema sisi Waturkana shamba yetu ni elimu, na hatutaki kuhakikisha kwamba hiyo elimu imekuwa shamba yetu. Itakuwaje shamba yetu kama watoto bado wanapata 3,000, 2,000?
Baadhi ya wazazi wameweka mapendekezo yao kuwepo kwa maktaba ya dijitali, kwani kutawasaidia wanafunzi pakubwa zaidi.
Vizuri zaidi, kwa sababu mpaka leo hivi hatuna modern digital library. Wakati yetu tulikuwa na Lokiriama, na ukienda Lokiriama unapewa time. Kuna wale wanasoma kuanzia saa 1 mpaka saa 5 kwa sababu ya wingi ya watu. Tukakuja tukakuwa na online. What is the government doing to ensure kwamba we have a modern, a digital library ambayo wanafunzi wakiingia wanachamakini kompyuta kwa hii kona, mwingine anachamakini mambo mengine namna hii, ana Google mambo ya CRE, mambo ya geography, mambo ya history, unaangalia Lobengula kwa network, unaangalia huyo mwingine hapo, na maisha inasonga mbele.
Tatizo kubwa ambalo baadhi ya wanafunzi wameweza kupitia au kujutia zaidi ni kosi ambazo wao huzichukua wakiwa shuleni licha ya kutoonekana na msingi wowote wanaporejea nyumbani ama wanapozimaliza. Hii imeonekana kuwa mzigo mkubwa tena zaidi umlazimu kupata kosi nyingine ndogo ili ya kujimudu kimaisha. Viongozi wamewarai wanafunzi wanapokuwa shuleni kusoma kwa bidii zaidi na kuwa na ujuzi wa kubuni kazi. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana, saa 1.